وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yukhadi'una Allah, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, na wala hawazihadai isipokuwa nafsi zao, wama yash'urun, na wala hawajui. Aya ya 9 ya Suratul Baqara inawazungumzia watu wanaoitwa wanafiq, ambapo moja ya sifa zao wanamuhadaa Mungu, wanamuhadaa mtume, wanawahadaa wale walioamini, na hawajui kwamba kitendo wanachokifanya ni kibaya na kichafu. Na Mungu anawahadaa, hawaui, anawapa umri mrefu, anawaacha wazima. Katika kuitafsiri aya hii, at-tafsiru al-ijmali, katika jambo la 9, mwana wa chuoni mkubwa katika wafuasi wa Ahlul Bait Al-Sheikh Muhammad As-Sadiqi anatafsiri katika tafsiri yake Al-Furqan fi tafsiri al-Quran bil-Qurani wa Sunna, amenakili kwenye tafsiri yake kutoka kwa Amiri al-Mu'minina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, akisema ya kwamba unafiki una nguzo nne. Unafiki umejengwa katika nguzo nne. Baada ya kuzizungumza nguzo hizo nne ambazo ni matamanio, ni kupuuza dini, ni kuwa na ukabila na kuwa na tamaa, alafu akaelezea jambo muhimu akisema hivi: wa fil haqq inna dawra almunafiqin huwa akhtaru aladwari ضد الرسالات الإلهية ولا سيما الرسالة الإسلامية. Kwa uhakika ukiangalia kwa makini na ukiangalia kwa undani, nafasi au roli wanayoicheza wanafiki ni nafasi mbaya mno dhidi ya kitabu cha Mungu, dhidi ya ujumbe wa Mungu na dhidi ya ujumbe wa Uislamu. Yani hakuna kitu kibaya na kichafu kama jambo wanalolifanya wanafiki dhidi ya Uislamu na dhidi ya risala na dhidi ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali sio hivyo, wa akhtaru minal kafirina aidha. Mwenye Al-Furqanu fi tafsiri al-Quran Muhammad Sadiqi anasema sio hivyo tu, tendo la wanafiki, roli ya wanafiki, mambo wanaoyafanya wanafiki ni hatari zaidi kuliko makafiri, ni hatari zaidi kuliko makafiri. Kwa nini? Anasema ndiyo maana unaona ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu ameteremsha sura nzima inawazungumzia wanafiki, na ukijaribu kuzama ndani ya Qur'ani ukapita katika aya tofauti, unakuta aya nyingi nyingi Mungu anagusia wanafiki, Mungu analigusia jambo la wanafiki. Razayahum kathira. Kwa nini? Kwa sababu mabalaa ya unafiki, changamoto ya unafiki ni kubwa mno kuliko changamoto yoyote. Kwa hivyo tuseme kwa kumalizia ya kwamba hakuna uhadui mbaya na uhadui hatari kama maadui walioko ndani yenu, maadui walioko ndani ya Uislamu na maadui walioko ndani ya risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakidai ya kwamba wao wanaitumikia. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.